Madaha.
Tumekumisi Yesu, rudi duniani Yesu, tunahitaji sana nguvu zako, utuokoe na turudi kwako.
Sasa sijui utaanzia wapi hukumu yako ya haki. Dunia ina mengi, machukizo yapo kama laki. Nchi zina sapoti ushoga, mambo ya kishenzi. Imerudi Sodoma na Gomora kama enzi. Dunia umefanya kijiji, kikao ni WhatsApp, picha za uchi wanaposti bila adabu, watoto kama wakubwa kupitia simu, tandawazi umeeneza mapenzi kila sehemu. Shetani ndo afai, Yesu njoo tuokoe. Hii vita ya kiroho haina haja ya gobole, hawakukuamini licha ya miujiza mizito. Watu gani wasokili kuwa wewe ndiye Kristo? Tukiongelea dini hii tunarudia ajenda, mjibu mnakwepa, mbona Yesu ulivaa kilemba? Dini gani ni kuabudu sasa kukuwakilisha Mungu Baba wa mbinguni uliye chanzo cha maisha? Pole kwa wapagani, siku Yesu ukirudi, sura wataficha wapi pa kutimulia vumbi? Sasa ya nini mizozo, imani ya kimakundi, wakati Mungu wa Bongo ndo Mungu wa Burundi? Tatizo Mungu mkuu mno, huwezi kumjua kwa macho, utaumia kama kutazama jua. Mijuzi inatoka wapi kama ushiki torati? Hapo nicheke baadhi ya wachungaji, sadaka zetu ndo mnatinga suti na tai. Okay, sio pesa tu, mkulima toe papai, mkabidhi shida zako Yesu ndiye mtatuzi. Mwanadamu leo yupo, jana Simoni wa juu. Mimi sio Muislamu, sio Myahudi wala sio mpagani, imani yangu ni Kristo, kidini sijulikani. Namwamini Mtume Yesu, si msaliti, maana ndiye atakayenifufua walioniita maiti. Na inaniuma kuona mwigizaji kujifanya Yesu, japo amehusika kujenga imani zetu. Sasa sijui hamjui ukweli ulipindishwa, wakapigwa wafuasi mitume wakazimishwa. Wanaokukubali umewepusha na adui, wanaokukana mioyo umeifanya kuwa kiburi, ili wapate kula neno la Mungu mkuu. Kwao kitega uchumi, Yesu njoo kutoka juu.
Tunakupenda Yesu, tunakumisi Bwana, rudi duniani Bwana, tuokoe. Tunakupenda Baba, tunakumisi Bwana, tunakukumbuka sana.
Hivi uyasikia tetesi kuna mwisho wa dunia kuja kama kuvamia, vuno ulichopalilia. Hakuna tabu tena tuloishi kwa kusota, tulivumilia mengi, ndiyo chanzo cha kuokoka. Hii dunia itapita kwenye dhiki kuu, funga na kuomba sio kila siku siku kuu. Haijalishi dini gani, utamwona Yesu juu. Ufunuo, heri mtu ashikae unabii huu, kila mtu atamwona, hata waliomchoma. Dunia mtihani, basi muda umekwishwa kusoma. Karatasi kuitwa pesa, watu wameziabudu. Sina maisha kama mfukoni yuko tupu, kula kwa jasho halali kufia chimbo. Saka dhahabu kuitwa bosi sio simple. Kesheni mkiomba huku watu wajalala, si kwa mazuri wanasaka pesa kwa kafara. Haso gani kutoboa mpaka moja au wawe? Jengeni wachache tunaoponda mawe. Misaada zao pesa walizotwibia, kwenye tundu la sindano bora kapenya ngamia. Michezo mingi mmeshinda kwa hisani ya nguvu zake, mpatapo toa sadaka madhabahuni pake. Kombe hili mmeshinda kozi mchezo burudani. Fauluni kote mbinguni na duniani. Turudi dhamani, mwanaume sio ndevu, mwanamke ni tabia. Leo wamefata shepu, michepuko nje ndani, ndoa kukurupushana ni kuoana usiku na kuachana mchana. Kesi za dunia kubwa, nchi zina marisasi zinapiga kama kiuchumi ukija kasi. Tanzania kama bahati hatunyenyui upanga, wakitaka malighafi chukua hadi mchanga. Njia ni pana, watu wamefata mkumbo, wenye akili fumbueni hili fumbo. Kioo cha jamii naona matusi haribifu, mambo ya siri wao hadharani kujisifu. Wengine ni viongozi nyumbani wanaitwa baba, bado wanachunwa ngozi, mabuzi yanawafata. Ushauliza sala gani kabla ya tendo kupata, rudi utubu, Yesu asikute unakula bata.
Tunakupenda Yesu, tunakumisi Bwana, rudi duniani Bwana, tuokoe. Tunakupenda Baba, tunakumisi Bwana, tunakukumbuka sana.
Yatashangaa Hata mawe kama Yesu msifu, ukisema namjua huyu mwana wa Yusufu. Mungu anaweza kufanya chochote kikatuhusu. Nakosea ndugu zangu na kamwe sitawabusu. Yesu ndo aliyeamua mwanadamu ni mwokoe, changamoto za dunia zote akawa mpole, na ijulikane tofauti ya Mungu na Yesu Kristo, Baba na mwana kiroho, sio kwa jicho. Fundisha kitu kabla jogoo hajawika ni najisi. Usiku wa manane Petro akamkana Yesu kwa nafsi. Kesheni mkiomba, hamjui siku saa ya kurudi mwana wa Mungu kwa neno alimzaa. Tatizo tunasubiri na huku bado hatujatubu. Vipi utafudhu hazina benki sanduku bubu. Anayefaa kuchinjwa ni kondoo aliyenona. Neno lije duniani liwe chanzo cha kupona. Kuhusu agano jipya, Yesu akuvunja torati, alitimiza unabii, hakuna uliobaki. Sasa mbona mfuati hamshiki torati? Mnapindisha haki, mwenye pesa akiwa na noti. Nguvu zao ni dola, hawategemei sala, hawafungi, yani haifiki jioni hawajala. Kweli kizazi cha nyoka kinapenda kuteleza, maisha simple kuliko kazi kutekeleza. Na ili twende mbinguni tukusifu wewe tu, miruzi umpoteza mbwa kondoo, mchungaji tu mwenye kuamua afe, yeye simba akiwinda. Mchungaji bora kondoo anawakinga. Kutakuwa amani, sio vita vya Urusi. Hakuna gonjwa tena kama Yesu ukirudi. Waliopotea njia, bonge la kundi, wasiofuga ng'ombe wao ni fisi na bundi. Sio utani, tusipotubu sasa ndo basi tena. Baada ya kifo hukumu cha moto au pema. Bora ukachinjwa kwa kisu ukafa, imani imo mbinguni, watakusifu duniani pengo na jino. Mtakatifu wa Mungu aozi kama sisi, hakuzikwa, hakuna aliyehudhuria mazishi. Nipeni maua yangu, msiwe wabishi. Yesu alifufuka na atarudi ili tuishi.